Moja ya stori ambayo ilishtusha watu siku ya jana ni kifo cha mwigizaji Kitundu kutoka Lamata Village ambaye alikuwa anaonekana kwenye tamthilia ya Jua Kali, na jana taarifa ilitolewa na director wa series ya Jua Kali Lamata Leah akisikitika kutangaza kifo cha Kitundu ambaye alikuwa akipatikana kwenye series ya Jua Kali. Sababu za kifo chake kwa taarifa za haraka na kwa mujibu wa Lamata ni aliugua ghafla, ndiyo sababu ya kifo chake. Huyo hapa Lamata kwenye headquarters ya Info za Burudani akieleza situation nzima iliyopelekea kifo cha Kitundu na muda wote ambao alikuwa akifanya naye kazi, alikuwa akiona mabadiliko yote ya kiafya kwa Kitundu na ni muda gani pia wameanza kufanya kazi kama bosi wa Kitundu, ambaye siku ya jana taarifa imetoka na imetolewa na yeye mwenyewe Lamata Leah kwamba amefariki.
Miaka 5. Kwa hiyo tuko naye miaka, lakini najua naye miaka mingi sana toka mdogo. Aliumwa tu ndio ikawa imetokea hivyo. Sasa mimi siwezi kusema, unajua familia ndo wanaongea zaidi mimi. Ameumwa tu na ndio hivyo amefariki. Yaani hata sijui niseme, hata kuongea nashindwa, sijui nikwambie ni mtoto ambaye nilikuwa naye sijui yani. Labda watu watanisemea mimi siwezi hata yani sijui, yani sijui, yani sijui, yani sijui Mungu wangu, sijui. Sijui pa kuanzia pa kusema na pa kuishia, yani sielewi niseme nini.
Moving to the next one ni kule mbele mbele yao kabisa, yupo hapa Damson Idris ambaye alitisha kwenye zile series za Snowfall. Kama mkuu wa mfuatiliaji wa series za drug, thriller pamoja na crime, bila shaka series ya Snowfall utakuwa umeicheki vizuri. Ina season 6 ambazo zote ni za moto kuanzia season ya kwanza mpaka season ya 6. Sasa miongoni mwa debate ambayo ipo hivi sasa kwa kampuni ya video production ya Marvel ni nani ambaye atachukua nafasi ya Chadwick Boseman kwenye movie za Black Panther, hasa Black Panther ya pili baada ya Black Panther ya kwanza Wakanda Forever kufanya vizuri, ambako main character alikuwa ni Chadwick Boseman. Tunafahamu pia Chadwick Boseman amefariki kwa tatizo la kansa ya utumbo na almost miaka 4 tayari imeshaondoka kuanzia kifo cha Chadwick Boseman kitokee. Taarifa ambazo zipo hivi sasa ni kwamba character ambaye anafanana na Chadwick Boseman ambaye yupo kwenye industry hivi sasa na ni wa moto ni Damson Idris, raia wa Uingereza mwenye asili ya Nigeria ambaye alifanya vizuri na series za Snowfall, ndiye ambaye atachukua nafasi ya Chadwick Boseman kwenye movie ya Black Panther inayofuata, ambayo muda wote pia kuanzia sasa itaanza kufanyiwa production kutokana na mahitaji ya character ambao walikuwa wakihitajika kukava nafasi za baadhi ya actor ambao walikuwa wakihitajika kwenye movie au mwendelezo wa movie za Black Panther kukamilika. Na miongoni mwa hao watu walikuwa wanahitajika ni main character ambaye ataenda kuact kuchukua nafasi ya Chadwick Boseman, na tayari kashapatikana Damson Idris. Amethibitisha hilo kipindi ambacho interviews zimekuwa nyingi na DM pia zimekuwa nyingi, na Marvel wenyewe ambao wanasimamia production nzima ya movie za Black Panther walitoa taarifa muda wowote watamtangaza main character ambaye atachukua nafasi ya Chadwick Boseman, na tayari kashapatikana ni Damson Idris, na karakta wengine ambao hawakupotea kwenye Black Panther Wakanda Forever ya kwanza wataendelea kutokea, akiwemo Letitia Wright na actors wengine ambao watahitajika pia kuwepo kwenye hii ambayo ipo production hivi sasa, yani movie ya pili ya Black Panther. Turudi tena kule mbele mbele yao, ipo hapa mwendelezo wa kesi ya rapper Sean John Combs Puff Daddy, mmiliki na mwanzilishi wa record label za Bad Boy. Kwenye mwendelezo na update ya kesi za rapper Sean John Combs Puff Daddy au P Diddy, ile kesi imemalizika rasmi baada ya kudumu kwa zaidi ya wiki 6, mwezi mmoja na wiki 2, na ushahidi mzito dhidi ya rapa huyo Sean John Combs, na sasa kesi hiyo imefungwa rasmi, tukiwa tunasubiria uamuzi wa mahakama, aidha Puff Daddy anatupwa jela au Puff Daddy anaachiwa kwa dhamana au ni kitu gani kinafuata. Hatua hiyo ya kufungwa kwa ushahidi kwa upande wa mashtaka, yani wale ambao walikuwa wakimshtaki Puff Daddy akiwemo kesi, umefanyika siku ya jana tarehe 24 baada ya wakili wa rapa Puff Daddy, yani mwanasheria wa rapa Puff Daddy Teddy Geragos kumaliza kumhoji shahidi wa mwisho alifahamika kwa jina la Joseph Casello, afisa kutoka idara ya upelelezi wa usalama wa ndani, yani Homeland Security Investigation. Hata hivyo, kufungwa kwa kesi hiyo pia kunakuja baada ya upande wa Diddy kuweka wazi kutosimamisha shahidi yoyote wa utetezi. Yani P Diddy hataki mtu yoyote atoe ushahidi kwenye kesi yake, yani amtetee kutoka upande wake. Aidha, katika siku ya kufunga kesi hiyo, waendesha mashtaka waliendelea kusisitiza kuwa vitendo vya kingono vilivyokuwa vikifanywa na Sean John Combs P Diddy ni ushahidi tosha wa kumhukumu rapa huyo moja kwa moja gerezani. Puff Daddy yeye, maneno ya mwisho kabla ya kesi haijafungwa siku ya jana, alisikika akisema ndani ya mahakama, alisikika akisema hana hatia. Tangu kukamatwa kwake Septemba mwaka jana, amekuwa rumande kwenye gereza la shirikisho huko Brooklyn, New York bila kupewa dhamana, huku majaji kadhaa wakiwa wamekataa maombi ya dhamana.
kwa madai kwamba rapa huyo ni tishio kwa usalama na jamii kwa ujumla. Akiachiwa kwa dhamana anaweza akawadhuru wale ambao wamemshtaki. Kesi hiyo sasa imeingia kwenye hatua za mwisho, huku mashabiki, wanahabari, wanasheria na wafuasi wa rapa Puff Daddy wakisubiria uamuzi wa mahakama, ile hukumu ya Puff Daddy ni wapi anaenda, aidha nyumbani au nyuma ya nondo. Hata familia ya Puff Daddy na timu yake ya Bad Boy wameendelea na kampeni ya Free Diddy huko mitaani na kwenye mitandao ya kijamii, lakini mahakama ndio ambayo inasubiriwa hivi sasa kutoa uamuzi kwenye wale jurors sita, yani wazee wa baraza la mahakama iliyokuwa ikisimamia kesi za rapa Puff Daddy. Ni wapi anaenda, nyumbani au nyuma ya nondo? Uamuzi ndio unasubiriwa wa mahakama hivi sasa, na yeye amegoma kutetewa kabisa, na huu ni uamuzi ambao umeutoa yeye mwenyewe Puff Daddy, ambao umewasilishwa na wakili mmoja mawakili wake anayefahamika kwa jina la Teddy Geragos. Kwa kifupi sana mimi niweke nukta na hizo kutoka headquarters ya info za burudani, Facebook, Instagram na X. Napatikana kwa jina moja tu la Abubakar West.